Girgithaitite, Jebusite, hao wote Mungu atawapigania. Sema Mungu atatupigania.
Kore Enkai naa kenyok iyiook olarrabal.
Ninaamini kwamba katika ule mstari tumesoma kwanza 11 umeuelewa vizuri.
Naa kairuk ajo kore tormusari le 11 likisoma naa imbung'a aitobiraki.
Ambia mwenzako bado siku tatu.
Tiaki siiyie olchore lino keng'or imperot uni.
Mwambie tumebakiza siku tatu.
Tiaki keng'or imperot, keng'or iyiok imperot uni.
Na ninaamini katika lugha ya Kikwetu ya Samburu kuna mahali tumesomewa imetaja siku tatu.
Naa kore tewueji nikisoma naa keeta wueji niroro ajo keng'or imperot uni.
Na kuna mahali imesema tunavuka Jordan tuende tupokee urithi wetu.
Naa keeta wueji netejo piikilang Yordan piikipuo ang'amaa njung'ore ang'.
Ninaamini hata kama sikuelewa imesema hivyo.
Naa kore bata neitu nayiolou naa nejia etejo.
Maana utafsiri ni moja, Biblia ilikuwa si moja.
Amu kore Biblia naa utafsiri naa nabo.
Amen.
Amen.
Nataka kuendelea na ujumbe wa kunyakua.
Naa kayieu nairo kuhusu irkilikuai linyakua liya.
Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza,
Ore piisom tene tormusari lekwe
unaona wakati Musa alikufa,
naa keeta enkata natua Musa
Yoshua ndiye alichukua usukani wa kuongoza wana wa Israeli.
naa Joshua mpaas arikoo iltung'anak loo Israel.
Na Mungu akamwambia, jipe nguvu,
Nejoki Olaitoriani ntogolioyu
kwa sababu wewe ndiye utakayeongoza watoto hawa wana Israeli
amu iyie orikoo kuna kera yoo Israel
kwenda kupata miliki zao,
peepuo aatum enjung'ore enche
ile ambayo niliahidi mababu zao.
ina apa naisilig apa loopapai lenche.
Sababu ya Mungu kumwambia jipe moyo,
Naa ore sababu naishakinye Olaitoriani togolioyu nedol oltau lele lee
alitazama moyo wa huyu mwanaume, akaona kuna wasiwasi,
nedol ajo keeta nyamali
kwa maana hanaelewa vizuri zile vitisho Musa alipata,
amu keteyiolo aitobiraki naa keyiolo nena golikinot natima Musa.
ile changamoto Musa alipata.
Ore nena golikinot naimayie Musa
Ilifika mahali mpaka watu wanataka kumpiga kwa mawe.
ketabayie ewueji mpaka metaa keyieu iltung'anak nepuroo oltau.
Sasa alikuwa anauliza, nitawezana kweli?
Naa keparta koon ajo kaidim ake,
Lakini Mungu akatazama moyo wake, akamwambia, wewe ndiye nimechagua, jipe moyo na usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe.
lakini ning'or Enkai tau lenye nejoki iyie ena nategelua ntogolo oltau lino naa miureshoki amu kaaku tenebo oyie.
Mungu anasema atakuwa pamoja nawe.
Sere kaaku tenebo onanu naa kejo Enkai kaaku tenebo oyie.
Mungu anasema atakuwa pamoja nawe kutoka katika nchi ya utumwa ambao umeishi miaka mingi.
Abaiki taatoi enkop enkitisho, abaiki nitibiko taa kumok naa kejo Olaitoriani kaaku tenebo oyie.
Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Unapochukua majukumu ya kuwa kielelezo za jamii yako, ya kuwa kielelezo za ukoo wako, Mungu anasema siku ya leo I shall be together with you.
Naa lasima pikiya irkiliku payie kiaku kielelezo payie kiaku kitarikito mpaka napari.
Don't fear.
Amen. Amen. Siaki meishunye nkuretisho.
Amen.
Amen.
Basi Yoshua akawa ametiwa nguvu
Naa kore Joshua neishori engolon
na akasema, sasa mimi ni mwanaume.
neng'asu ajo kore nanu naa lee taata.
Kama Mungu amesema hivi.
Ore enaa ketejo Enkai nejia
Alikuwa anaogopa kama vile unaogopa.
naa keurie atiu enaa vile taa niure iyie.
Abayo kama vile unaweza ogopa wazee
Apa iyie. Kore ena niurie irpayiani
wa ukoo yenu. Sasa umeokoka uko hapa, na huyu ni mzuri.
naa itejewua nijo ene naa kesupat.
Juzi aliniahidi kung'ang'ana na mfupa ya kondoo. Na nimeng'ang'ana naye leo.
Kejo katama katipika oloito lenker naa katipika enapar.
Mpigie makofi mazuri. Alikuwa ananiambia, mtumishi, usijali.
Naa kaakita apa najoki minyamalu.
Kesho tutang'ang'ana na mguu ya kondoo.
Leo kore enapar naa irere murua enker.
Hao wazee ni wa maana. Unaona hata si wengi, hao ni wa maana sana.
Kore kulo payiani naa letipat oleng, amu ake mara kumok.
Pengine wanaambiwa na wazee wengine, sasa mmewacha mila, mmekuja kanisani.
Naa kidipa nejokito irkulie payiani itung'aitie orkerreti neponu kanisa.
Kurukaruka na ngito jai wapi?
Neponu taa aing'orung'oro tenebo ontomonok enche.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hao ndio wametupa ambao si wewe. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana wewe umekuwa mwerevu, umefunguka macho.
Amu ore iyie naa iteng'ena nikibolo nkonyek.
Piga Yesu makofi.
Tooshoki Yesu Enkai supati.
Sasa Mungu anasema wewe ndiye amechagua ili ukaongoze wazee wengine wa Samburu.
Naa kejoito Olaitoriani naa iyie etegelua payie itum atorikoi irkulie payiani le Samburu.
Wewe ndiye Mungu amechagua.
Naa iyie etegelua Enkai.
Wewe ndiye Mungu amechagua uweze kuwakomboa, uweze kuwaongoza katika miliki sawa.
Naa iyie etegelua Enkai piitum atalaku, piitum atorikoi tiatua enjung'ore Amen.
Amen.
Wewe sioni kama unapiga hiyo picha inatoka mzuri kweli.
Amayiolo tenaa.